Amen.
Amen. Unaona? Mwanasheria akasema sasa huyu ameniweza kabisa. Nifanye aweze akaniangusha hivi hivi. Lazima nionyeshe na mimi elimu yangu Bwana. Ukienda kwa Yesu eti umjaribu Yesu Kristo utaibika milele yote. Utashuka katika shimo la waliokufa. Humu humu utalia, nilifanya makosa Yesu, naomba uniokoe. Humu hautoke hata kama ulishalipa senti zote. Ndivyo anasema. Kama mungali katika njia na nsitaki wako, lipa. Kila kitu cha deni lipa. Kiwa usipolipa haraka, mstaki wako atafanya nini? Atakupeleka kwa kazi akupeleka huko kaingia gerezani. Humu utalipa pesa zote ndio, lakini hautatoka. Tubu dhambi zako zote, yani kama ungali unaishi hapa, hakikisha unajiangalia kushoto kulia. Wakati utakaposimama mbele ya hukumu, hata useme sasa nimetubu, sasa nisamehe. Nimekuwa too late.
Tule.
Kwa hiyo hatuwezi tukajidai tuna haki mbele za Yesu Kristo, maana yeye ana akili kushinda sisi. Ana akili kushinda malaika wote wa mbinguni, wote na makuzimu, mashetani, mapepo wote. Aliumba wao wakaasi kutoka mbinguni. Akajidai ana haki shetani. Akaona tantamaku, kapigwa konzi moja na Mikaeli.
Tamtama.
Konzi ng'o! Hiyo konzi moja ikawa inaangusha angusha malaika wengine kule. Maana shetani akishaanguka, kijini gani kitasimama tena? Si watu watakimbia wanakuja huku kujipiga kwenye mawe, wanavunjika mikono, miguu. Walipigwa konzi kwa sababu ya kujidai ana haki, anaweza. Ndivyo alivyokuwa huyo mwenye sheria. Naye katika kujidai jidai ana haki akasema, akauliza, nitamuuliza hii swali mwingine, na jirani yangu ni nani? Jirani huyu, jirani ambaye ni nani? Si kwa sababu anataka kuokoka huyu, anataka kujidai ni mimi. Ondoa ai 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 katika huduma. Ondoa mimi mimi ndo bala katika huduma. Maana wewe kuwa bala na huyo bala wa bala akiondoa bala zake ndani yako, utabaki bala tena. Utashindwa hata kuhubiri, hata kuimbisha. Roho Mtakatifu akitoka. Kupiga makofi hivi hauwezi ukafanya. Kusema Bwana Yesu asifiwe hauwezi ukafanya. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani chochote kile cha Mungu unakatika. Utakuwa hapa tu kama unakuwa hapa. Unatumia nguvu nyingi katika kuhubiri ili watu waseme angali na nguvu. Nasema sasa, nasema sasa. Nasema huyu amesha kimbiwa. Akawa akajidai, jirani yangu ni nani? Akasema mtu mmoja alisafiri kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu. Kati ya Yeriko na Yerusalemu kuna eneo ambako hakuna watu hapo. Jamaa anasema acha niwahi niende kuuzisha vya kwangu Yerusalemu. Yerusalemu ndio city. Naambia mtu mmoja natoka Kalanga kwenda Brisbane City. Eneo ya katikati Nanda, Clayfield, hakuna watu, kuna pori hapo. Wajambazi nao hiyo siku akasema yoyote atakayevuka kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu, chochote alicho nacho tutakichukua na kunyang'anya na kumpiga fimbo. Jamaa naye anakuja na mpuda kro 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 kro. Kufika mahali ambako hata ulie watu hawatakusikia. Hakuna hata mashamba eti watu wameamkia kwenda mashambani. Hakuna. Ni eneo ya wizi wanajiandaa hapo. Kutoka Baraka kwenda Misisi. Kutana na watu hapo. Kufika kule anamwambia, "Ona, vua viatu, simamisha mpunda." Anasimamisha. Jambo, we. Kwa nini unatuamsha? Unatamkia. Vua viatu, anavua viatu. Anajua hapa nimeingia choo cha kike, nimebanwa, nimekamatwa. Anavua viatu akasema, weka nyama wako na vitu vyako vyote pembeni. Anaweka. Haya, nenda. Nasema unaninyang'anya. Wewe ni nani wa kutuuliza hilo swali? Wewe ni nani? Wakankamata. Piga mtu fimbo. Jamaa analia. Na kufa Hakuna wa kusikia. Naangukiwa na majambazi. Majambazi anasema hapa, ulie unavyotaka, hatutakufunga kinywa. Yeriko ni mbali, Yerusalemu ni mbali. Hatupige simu. Watakapotoka Yeriko kuja hapa, tutakuwa tumeshakuua. Tumeshaondoka. Na kufa wanampiga viuno, kiuno kinavunjika, miguu inavunjika, mabavu yanaharibika. Mtu oi. Anasema nakufa. Leo si siku yangu.
Leo si siku yangu. Nani aliniambia nitembee kwa njia hii? Moyo wangu ulikuwa na suta suta, niende nisiende. Naanza kujilaumu na kujitupatupa katika pori. Wajambazi wanasema Mungu ainuliwe. Tumepata huyu jamaa ana hela nyingi, chakula kingi. Wakati unapoibiwa usidhani jambazi anasikitika, anapiga kelele, eh? Tumefanikisha. Wewe unalia. Sasa wakati jamaa masaa yamepita, jamaa anaangalia kulia kushoto, kuji mtu. Yeriko kukasimama kuhani. Kuhani naye akasema mimi naenda Yerusalemu hekaluni nikasali nikaabudu Mungu wa miungu, Mungu wetu mtakatifu. Haleluya. Naenda mke wangu si mkuhani? Anajawa Roho Mtakatifu. Yuko kwenye punda kutu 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 kutu, akafika eneo ya tukio kukuta mtu analia. Kuhani kufika pale akashuka kwenye punda, akaanza kutazama porini, labda ni mtego. Dunia leo inaanza ilishaharibika. Anaona hakuna kitu. Anamwangalia jamaa, anamwambia nisaidie. Anasema toka, ninawahi kufundisha kwenye hekalu. Anaondoka zake, anaacha mtu analia katikati ya barabara, katikati ya pori, anahitaji msaada. Yeye akapanda punda wake akaondoka hadi kufika kwenye hekalu na kuanza kufundisha, mpende jirani yako kama nafsi yako, maana imeandikwa katika Torati. Na Bwana wako Mungu mpende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na nguvu zako zote, na jirani yako mpende kama nafsi yako mwenyewe. Na yeye ameacha jirani anahitaji msaada katika pori, anaanguka, amepigwa na majambazi, akashindwa kutoa msaada, lakini kanisani afundisha amani. Kufanya ndiyo tatizo inayosumbua kanisa. Tatizo sio kuja kanisani, tatizo ni kufanya, kufanya, kufanya. Anaacha mwenzake anaumia, anaenda tofauti vitu vilivyokuwa kinyume na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe, amena. Bwana Yesu atukuzwe, amena. Bwana Yesu apewe sifa, amena. Leo tutajifunza kuhusu kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na jirani yako mpende kama vile Bwana, kama vile nafsi yako. Amina. Na jirani amwacha jirani anahangaika. Jirani anahitaji msaada. Alisema mimi nawahi kwenda kufundisha. Hata kama ni siku yako ya kuja kanisani, wewe uliokuwa mahali hapa, imekufikia saa 2, imeenea saa 3 wa kuja kanisani, na mwingine akupigia simu na hangaika, njoo nichukue. Nenda ukamchukue yule, alafu njoo kanisani, ama usije hata kanisani, kuliko kuja kanisani na huku waacha unashindwa kumsaidia mtu, huku waacha unaharibu, huku wakataa kusaidia mtu. Hiyo ndio huduma yako uliyopewa na Mungu siku hiyo. Uonyeshe utakatifu wako, ukuhani wako, utakatifu wako. Waacha mwenzako hangaika huko, niko airport, sijui sina tiketi ya kwenda ya kuja kunichukua, na nimepigia fulani simu hajajibu. Njoo bwana, mimi ningekuja lakini sasa naelekea kanisani. Yaani ile hali ya wewe kukataa kwenda kumchukua aliyekuwa katika msaada, katika mahitaji, kuja kwako hapa mbele za Mungu wewe ni mbaya zaidi. Haukuhubiri kabisa. Wacha mwenzako alie, wacha mwenzako asikitike, wacha mwenzako aharibike, hangaike. Hakuja hapa kusema Bwana ni Mungu ni dereva yetu, Bwana Mungu ni Mungu wetu. No, hatusali hivyo. Nenda kwenda kufanya mema huko, washinda aliyokuja hapa kanisani na huko anaacha magomvi na mashinga na kuteta. Jua thamani ya mtu mwingine, thaminisha mtu wakati wa shida. Kuhani akapita. Tuangalie kuhani ni mtu wa namna gani. Kuhani kwanza, ili uwe kuhani wahitajika uwe Lawi, Lawi uliyetoka katika nyumba ya damu ya Haruni, uwe mpakwa mafuta, yani wazee wamekaa chini wakakupaka mafuta, sasa wakaombea wewe, wakasema nenda. Nne, umeitwa na Mungu. Hizo ni shoti, zinaweza zikawa nyingi, lakini nakupatia nne. Mungu awe amekuita.
Sasa mpako mafuta mimi, si ndio nitaanza kusema katika madhabahu, mimi nitaka mpako mafuta wa Bwana, usichezee mimi. Mimi ni mpako mafuta wa Bwana, lakini matendo yako umeyaasi katika pori, wacha mtu wafe, washindwa kusaidia. Hapa utambia mimi ni mpako mafuta, kwani amena. Unajishusha bure. Mwingine mimi ni Bwana Yesu asifiwe, amen, bure. Kufanya, kufanya, kufanya ndiyo Ukristo, ndiyo Ukristo, ndiyo Ukristo. Si kujishusha sana. Wajishusha lakini mtoaji wa mimba, toka hapo. Wajishusha mtetaji, toka hapo. Wajishusha mbea. Kufanya yale yaliyoandikwa. Ndo tumefeli kama kanisa, ndo tumefeli kama viongozi. Huyu ni kiongozi, ni kiongozi huyo mama. Kacha jirani anaanguka madhabahuni, anasema mimi ni mpakwa mafuta Bwana, nilipakwa mafuta na wazee fulani mimi. Lakini watusi wakosa kusaidia, wapigana, wafanye machafu. Wewe si mpakwa mafuta, na kama ulipakwa yameshakauka. Haleluya! Na kama umepakwa yameshakauka. Fanya. Akasoma mwingine akaja. Mimi acha niseme ushasoma wewe. Mwingine akaja lakini ni Lawi. Ni nani?
Lawi.
Lawi. Huyu ni Lawi. Huyu ni Lawi. Lakini hana title yoyote. Unaweza ukawa Lawi na ukakosa kuwa na title katika huduma. Naye akaja akafika eneo ile ile ya tukio. Akakuta jamaa ameshapigwa na njaa. Toka asubuhi hakupata maji, toka asubuhi hakupata chakula, toka asubuhi hakupata msaada. Akaona Mlawi mwingine amekuja. Akasema ashukuriwe Mola, Mungu atukuzwe, huyo sasa atanisaidia. Lawi alipofika pale naye, si nao Walawi wanajidai si wao ndio kabila la Mungu, wao ndio wana Mungu, wao ndio wanaongea na Mungu, wao ndio balaa. Alipofika katika tukio, na yeye akaangalia akasema, akaangalia akaangalia akasema, hii balaa nisije nikaitwa nani? Muuaji. Sitaki kuchukua kesi kwenye mikono yangu jamani. Natakuacha hapo hapo. Aliyekuwa si mimi. Akapita zake. Jamaa akasema usinipite. Wa kwanza alipita hapa akaniacha. Nahitaji sana kufika hapo Yerusalemu. Nakufa baba, nakufa baba, nakufa mke wangu, watoto wangu na waacha leo. Nakufa kama nyama katika pori. Nakufa. Ewe, nisaidie. Nisaidie. Nasema toka. Nikusaidie, nataka nichukue kesi niseme mimi ndo nimeua. Akaondoka zake. Jamaa akasema balaa. Masaa mengine yamepita, jamaa asemi tena. Kidogo sauti kwa mbali. Baba. Nakufa. Baba. Msaada. Njaa yanisumbua, kiu chanisumbua, maumivu yanisumbua. Nitaenda kwa nani mimi katika pori? Ni nani atanisaidia? Bahati nzuri Yeriko kukatoka Msamaria. Samaria akaja kwenye punda. Alipofika kwenye punda Samaria, akafika katika eneo ya tukio. Alipofika kwenye eneo ya tukio, akashuka kwenye punda, akaangalia, Akaangalia akasema pole. Asema asante kwa sababu hata wewe umeniongelesha. Kwani nini? Kumepita wa kwanza hakuniongelesha, amenipita akakimbia. Kwani nini? Wa pili akaja akanipita hakuniongelesha. Afadhali hata kama utanichukua, hiyo hali ya wewe kuniongelesha imenipatia tumaini ya kwamba nitatoka katika matatizo haya. Akasema usihofu na wala usijali. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Wanadamu wale tunaowazani ndiyo, kumbe sivyo. Wale tunaowaona angetusaidia wakati wa tatizo ndio wa kwanza kutukimbia wakati wa matatizo, na wale tusiowajua ndio wa kwanza kulia kwa ajili yetu. Subiri, acha nifanye jambo fulani, nina mafuta katika mkoba wangu, naweza. Asante. Anachukua mafuta divai, anaganga kwenye vidonda vyake, anaganga, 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 anaweka vizuri, alafu anasema nitajitahidi nikupandishe juu ya mnyama wangu, alafu nikupeleke eneo fulani. Akanchukua ile hali ya kunyanyua mtu mwenye vidonda, kiuno kinaumiza, miguu, mabavu yamevunjika, ananyanyua, anasema naumia, unaniumiza sasa, ukiniacha chini. Anasema komaa kama mwanaume, nikutie kwenye punda. Akamweka kwenye punda huko analalamika kwa maumivu. Akasema mimi sitatoka kwenye punda, sitapanda kwenye punda, nitaenda za mguu. Upendo uko wapi katika kanisa? Maisha gani unayoonyesha mbele ya mwenzako? Njia gani unazoonyesha zinazothibitisha wewe ni wa Mungu? Title sio wewe, haijaionyesha hivyo. Kuitwa mimi ni mtakatifu na watu wengine na kujiita mimi ni mtakatifu na unakosa matendo ya kutenda mema kwa wengine, wewe si Mkristo. Aliyedharauliwa Msamaria. Kati ya Samaria na Yahudi walikuwa ni vita. Wasamaria ni wabure, ni mnyama. Lakini alipofika katika tukio, kanchukua, kaenda za mguu, mgonjwa kwenye nyama wake. Akasema sitahesabu yale nayo yakimbilie kuyafanya huko mbele. Kwanza huyu awe salama. Usikimbilie kuja kanisani na huku acha mwingine anaumia njiani. Usikimbilie kuja kanisani na huku acha mme anakasirika. Usikimbilie kuja kanisani na huku acha baba mkwe anakasirika. Usikimbilie kuja kanisani na huku acha mwelekazi anakasirika, anaumia kwa vitu uliongea. Kwanza maliza huko, weka amani na usalama huko, ndio njoo kwa Yesu Kristo. Samaria akaongezewa jina lingine, akaitwa Msamaria mwema. Huo wema wake umekuja kwa ajili ya matendo aliyoyatenda kwa mtu aliyopigwa. Akafika pale. Alipofika pale akalipa, akamuingiza katika chumba cha wageni, nyumba ya wageni, akalipia pesa za matibabu, akampa pesa za renti, akampa pesa za chakula. Lakini akaongeza lingine. Mimi nilikuwa nasafiri, naondoka huko nilikokuwa nakwenda, lakini ukitumia mambo mengine, hela zingine zaidi ni hizi na hizi nilizokupatia, saa ya kurudi, maana nitapitia hapa nijue mgonjwa anaendeleaje. Uniambie extra money ambayo umeuse, umespend, umegharamia, nami nitarudisha hizo pia. Ukristo ndo huu. Fanya. Fanya leo. Fanya. Usiwe msomaji wa Biblia, uwe mfanyaji wa yaliyoandikwa. Usiwe msomaji wa Biblia, kuwa mfanyaji wa yaliyoandikwa. Utafanya leo, uanze kufanya leo matendo. Kuhani alikuwa kama mchungaji, akafeli katika scenario ya Yesu Kristo. Kuhani ule Lawi alikuwa kama vile unavyojiita Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini akafeli. Mlawi kama vile unavyomuita mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akawa na kibali mbele za Mungu kwa ajili ya matendo. Waishije ndani ya kanisa?
Wamwoneaje mwenzako? Wafikirieje? Unapomuona wamchukia ama wamfurahia? Unapomuona wamsaidia ama wamfiche ulicho nacho? Yesu akamwambia nini hapo? Shuka chini.
36. Waonaje wewe katika hao watatu?
Ndiyo.
Ni yupi aliyekuwa jirani
Ni yupi aliyekuwa jirani ya yule aliyepigwa na majambazi? Ndiyo.
yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Ndiyo.
Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma.
Akasema ni huyu aliyemwonea.
Huruma.
Kazi ya huyu mwandishi mwanasheria akaambiwa nini? Shuka.
Yesu akamwambia,
Kazi ya Yesu Kristo kwa mwandishi sasa, kwa mwanasheria,
enenda zako nawe ufanye hivyo hivyo.
nenda na wewe ufanye hivyo hivyo.
Amen.
Sio kuja kanisani kwa sababu onekane. Nenda leo kwa baba, kwa mama, kwa mme, kwa rafiki, kwa jirani, kwa mwingine. Fanya hivyo hivyo. Huyo jirani hakuwa mtu wa next door, alikuwa kutoka hapa na kuingia hapa. No, alikuwa mbali sana. Kwa hiyo jirani anaweza kawa Kongo na huko hapa Australia. Jirani anaweza kawa wapi? Anaweza kawa Amerika, anaweza kawa popote. Usifurahie mtu anapopata mabaya. Kama huna chochote cha kusaidia, afadhali ombea kuliko kupiga kelele mwenzako anapopatikana na mabaya.